نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zanguni katika imani, tunabudi kurejesha shukrani zetu za dhati kwa Allah tabaraka wa taala baada ya kutuafikia kuweza kufikia na kufikiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni wingi waliotamani hilo na ni wingi waliolitaka hilo, lakini siku zote wama tashauna illa an yasha Allah, hayawi yale tunaotaka sisi yanakuwa yale anayoyataka Allah tabaraka wa taala. Bali si ajabu kuna watu likuwa labda mtu ashapanga kitu ambacho kwamba atafuturu nacho, lakini matakwa ya Mungu alivyotaka Mungu ni yule mtu kwamba asifunge mwezi mtukufu wa Ramadhani wa mwaka huu. Na isitoshe kwa sisi tuliofikia ni kwamba hatuna uyakini na uhakika kwamba tutamaliza mwezi mzima, na hakuna uyakini na uhakika kwamba tutamaliza kumi la kwanza, na hakuna uyakini na uhakika kwamba siku ya leo tutaimaliza. Hatuna uyakini huo. Huweza mwanadamu kawa yuko kwenye saumu na hupanga atafuturu na nini, na anapanga atafuturu wapi ama atafungua mwadhini wapi, lakini ikafika wakati kawa Mungu tayari kadhaa yake na kadari yake tayari kwenye kupita juu yako ama juu yetu sote, kwa mwanadamu hata siweze kufungua mwadhini. Sasa linalotakikaniwa kwa haya ni sisi kusoma na sisi kusoma kwa wenzetu ambao kwamba walitamani neema hii lakini hawakufikia. Siku zote mwenye kuelewa na mwenye akili na aliyefaulu ni yule anayesoma kupitia watu. Tuambiwa ya kwamba as-saidu man wu'idha bighairihi, yule ambaye kwamba amefaulu ni yule aliyowaidhika kwa kupitia kwa wengine. Lakini ni kwamba hata sisi tuliofikiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, baada ya kuwakosa tuliokuwa nao ambao kwamba tulipanga nao Ramadhani kwamba tutafanya vipi, lakini pia hatupati waadhi kwa hilo. Angalia sasa hivi kwa sisi kujiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuinua mikono kwa Mungu kushukuru kwa hilo. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi ambao kwamba ni wa mavuno wa kipekee. Hakukosea mwenye kusema ata ramadhanu mazra'atul ibadi litathhiri alqulubi min alfasadi faaddi huquqahu qawlan wa fi'la wazadaka fattakhidhu lilmaadi wa man zaraa alhububa wa ma saqaha ta'awwaha nadiman yawma alhasadi. Huyu mshairi maneno yake yalikuwa mazuri sana, na maneno yake yaashiria ufalume na ubora na uzuri na neema iliyobebwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Asema imekuja Ramadhani kuja kutwahirisha nyoyo za waja. Ni kweli nyoyo zetu zimechafuka na tumezichafua nyoyo zetu kwenye miezi yote kwa kudhulumu nafsi zetu kabisa. Wala usishangae kwa kusema ya kwamba kwa kudhulumu nafsi yake mtu, kweli dhulma ni sampuli mbili kabisa. Kuna dhulmul insani nafsahu wa dhulmul insani ghairahu. Kuna dhulma ya mwanadamu kujidhulumu yeye mwenyewe na kuna dhulma ya mwanadamu kumdhulumu mwenzake. Dhulma ya mwanadamu kwenye kujidhulumu mwenyewe ina sampuli mbili. Dhulma ya mwanadamu kuidhulumu nafsi yake kwa kufanya shirki iliyokubwa, na dhulma ya mwanadamu kuidhulumu nafsi yake kwa kufanya maasi kwa jumla. Mwasemaje kwenye kujidhulumu nafsi zetu kwa maasi tunayoyafanya? Kando na dhulma ya pili kwenye mtu kumdhulumu mwenzake, lakini mwenye kufanya maasi amejidhulumu nafsi yake. Rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Hii aya ukitizama ya kutamkweli, mwanadamu huweza kuidhulumu nafsi yake birtikabil maasi, kwa kufanya kwamba ya maasi. Sasa miezi yote sisi tumechafua nyoyo zetu kwa kufanya ya maasi. Kwa hivyo imekuja Ramadhani kuja kututwahirisha. Sasa nasema ya kwamba kwenye utwahara ambao kwamba tutapawa na Ramadhani ni sisi kuutumia utwahara ule kwa Ramadhani nzima na mpaka kwenye kutoweka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini utwahara wetu sisi wingi wa kumi la kwanza haifiki kumi la pili. Sasa hivi walillahi alhamdu, msikiti watu tele kwa kila swala, adhuhuri watu tele, alasiri watu tele, magharibi usinene, watu uzidi kuwa tele. Kwa nini magharibi watu uzidi kuwa tele? Hebu nipa kidogo fahamu, mimi sijui. Kimtizamo wako waonaje, kwa nini magharibi uzidi watu kuwa tele misikitini?
Wengi hupenda kufungua mwadhini msikitini.
Wengi hupenda kufungua mwadhini msikitini. Mkupenda kufungua mwadhini msikitini ama msikitini vya bure mvingi Ramadhani?
Ndio hiyo hiyo.
Ndio hiyo hiyo, barakallahu fik. Sasa utaona ya kwamba watu tele kwenye magharibi na isha kuja kutaka kujazana misikitini. Walillahi alhamdu, tuchanganye kwamba ni neema ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo nilipokuwa niko kwenye msafara na vijana ambao kwamba wananiendesha kwenye gari, ikawa kwenye gari wameweka Qur'an na wengine wanamdhukuru Mungu kule nyuma ya kiti. Nikatoa suala kwa kuwauliza vijana, ni ipi hasara tunayoipata na ni ipi hasara tutakayoipata ikiwa kwenye maisha yetu yote tuaishi kama tunavyoishi kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani? Pana hasara? Pana hasara. Ingekuwa neema tupu. Hata mimi husema juu ya umasikini mwanadamu atakaokuwa nao, awe masikini mwanadamu atakavyokuwa, lakini angalia kwa mwanadamu kumakinika kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, neema kemkemu na neema tele. Wallahi wa billahi wa tallahi, kwa miezi 11 waweza ukawa ukila kwako kitoweo ukioni, lakini kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani utaona ya kwamba vitoweo kwa kila aina. Juu ya umasikini wako leo waweza ukala kuku, juu ya umasikini wako kesho ukala samaki, juu ya umasikini wako kesho kutwa ukala kima, juu ya umasikini wako baada ya kesho kutwa kima ukala na maini. Ramadhani ikiondoka kima mpaka Ramadhani. Fanya kuisikia tukipita buchari kwa wale waliopewa neema na Mungu, mpimia kima, mpimia kima. Hata ukisikia kima kwa kuwa hujaiona, akili hata ikupeleki kwenye kima kutengezea sambusa, kupelekea kwenye kima tumbiri, kwa kuwa huipate kuiona. Lakini kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, mashallah, kwa taufiki ya Mungu na baraka zake kapatikana mambo mazuri mazuri. Kawaambia vijana, liko wapi kosa na maafa? Tutakosa nini kwa Mungu ikiwa kwenye maisha yetu yote sisi tutaishi kwa sampuli? Kwa hivyo Ramadhani imekuja, hata Ramadhanu mazraatul ibadi litathhiri alqulubi min alfasadi faaddi huquqahu qawlan wa fi'lan, ipe haki Ramadhani kwa maneno na vitendo. Wazadaka fattakhidhu lilmaadi, na akiba yako na zawadi yako ichukue kwa Mola wako mlezi. Kisha sema faman zaraa alhububa wa masakaha, yeyote atakayepanda mbegu kisha asinyunyuzie maji, taawaha nadiman yauma alhasadi, Atakuja kujiliwa na majuto siku ya watu wanavuna. Watu watavuna kwa kupitia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna watu walillahi alhamdu, mtu soma Qur'ani zaidi ya siku ziliyoko kati ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ni 29 au 30, ndio ikaitwa ayyaman ma'dudat, masiku machache yenye kuhesabika. Kuna watu husoma Qur'ani zaidi kwenye kuhitimisha kwao Ramadhani mara 29 ama mara 30, kila wakati mtu husoma Qur'ani. Kuna watu kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani mtu hakosi tarawih kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho. Kuna mtu kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani hakosi kufuturisha watu kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho. Na kufuturisha si lazima uwe tajiri, si lazima uwe tajiri. Kufuturisha mwanadamu, hata masikini huweza kufuturisha. Tunao habari ya kwamba ukimpatia mwenzako chupa ya maji umemfuturisha, ukimpatia mwenzako tende umemfuturisha, ukimpatia mwenzako bajia umemfuturisha. La bajia moja, masikini hushindwa kwa hilo? Hashindwi kwa hilo. Ina maana ya kwamba sote twaliweza hilo. Basi ni kwamba kuna watu kuanzia siku ya kwanza mwezi mtukufu wa Ramadhani wanafuturisha watu. Kuna watu ikifika kwenye kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, hapo ndio usiseme, anazidi kuwa na makali na anazidi kuwa na bidii, anaingia kwenye itikafu kuanzia ile tarehe 21 na mpaka kuendelea mbele, yuko kwenye itikafu msikitini. Waweza ukajiuliza ustadhi hapo, ukasema kwenye moyo wako ukasema, ustadhi huyo ashajipanga bwana, si yeyote anaingia itikafu kuanzia tarehe 21 asitoke msikitini mpaka kesho ni Idi. Kuna watu fanya hivyo kweli, kajipanga si tatizo, lakini pia ni kutia azimio na kuwa na tawakuli kwa Mungu. Eka azimio, mimi nitakamfanya itikafu. Jipange sasa hivi kwa kutawakal kwa Mungu. Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh, yeyote mwenye kutawakal kwa Allah tabarak wa taala, Mwenyezi Mungu mtosheleza. Utapata vyakula mapema vya kukumalizia Ramadhani, utapata nguo zaidi mapema za watoto kwenye kukumakinikisha wewe kufanya itikafu kisawasawa. Kwa hivyo kuna watu kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani watu hawalali kwa visimamo vya usiku, watu kulia kwa Mola wao na watu kurudi kwa Mola wao, na ambapo kwamba hili twastahiki sote kuwa sampuli hiyo. Sisi tuna ulazima wa kurudi kwa Mola wetu, sisi tuna ulazima kutubia kwa Mola wetu. Mabarobaro mko wingi hapa, mashallah, Mungu awajaze kila la kheri. Isiwe kurudi kwetu kwa Mola wetu kwenye Ramadhani peke yake, ni iwe kwenye Ramadhani na baada ya Ramadhani. Lakini mashallah, nyuso leo za meremeta na nyuso leo zimenawiri kwa mabarobaro. Si ajabu kwa swala mbili ya matatu ulizoziswali siku ya leo Ramadhani, asubuhi ya dhuhuri na hii ya alasiri. Waonaje kaifu na vipi kwenye mwezi mzima iwe umerudi kwa Mungu kisawasawa na Ramadhani ikitoweka umeshika msimamo kisawasawa? Ni neema kubwa sana, ni furaha kwako na ni furaha kwa kila aliye wako. Kimoja tu kitizameni mabarobaro, wasemaje kwenye wasaa wa roho na umakinifu wa roho kwenye kwako kuwa kwa Mola wako na kwenye kwako kuwa mbali na Mola wako. Kiwa na Mola wako, wasaa wa roho umekushika. Tofauti ni kwamba tu yale mambo yetu hatuyapati, ama vipi mabarobaro? Yale tuyatakayo hatuyapati, eh? Vile vibahasha vile vya rangi ya brown hakuna tena vile mpaka Idi, eh? Lakini usikia wengine wakifungua mwadhini huwa tayari vile vibahasha, lugha nyingine wenyewe waita ketepa, huwa tayari inafanya mambo yake. Ile mwanadamu kwa leo kiweza kuacha kiwahuni mpaka jioni, ama ukiweza kuacha kwa mwezi mzima Wallahi huwa ni wasaa wa roho umekupata na umakinifu. Mwasemaje kwenye yale mambo tukila? Mmoja ni hadithia, anaambia ustadhi, achana na ketepa, achana nayo, achana na ngoka ustadhi, ngoka kushinda marungi. Ni mtaalamu yeye wa hayo mambo. Ambia kivipi? Anaambia ustadhi, ngoka sivyo moyo unapokwenda mbio. Mihadithia basi hapo na huku yaendelea kula. Dithia kwa makini mwenyewe, anambia ustadhi, moyo umeenda mbio, ngoka sijawahi kuona mimi. Amwambia na lazima gani basi kula mgoka kama moyo uenda mbio? Ah, niyo basi tu ustadhi, tuombe dua, tuombe dua. Ataka dua na kuata hataki, ataka dua na kuata hataki. Lakini inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah tabaraka wa taala habadilishi kwa yale yaliyomo kwa watu mpaka watu waamue kubadilika. Ukiamua kubadilika, Allah tabaraka wa taala atakubadilisha. Hiyo ni ahadi kaitokuwa Mungu, na Mungu ana sifa, wallahu la yukhlifu almi'ad, Allah khalifu ahadi. Basi anaambia Sheikh, achana na ketepa. Mmoja anaambia kule inapotoka huu mgoka, anaambia shekhe, watu wakitaka kulima mashamba wale ng'ombe basi upawa chakula cha mgoka, katiwa mashambani, basi lile shamba hulimwa pale walipowekewa alama, pia huvuka ng'ombe mpaka wakashikwa, kaambiwa basi basi, sasa hivi tosha tosha, kwa namna walivyolima shamba. Ikiwa ng'ombe huweza kulima shamba kisampuli hiyo, mwanadamu mwingine anaambia yeye akila ajabu ya mgoka husikia kuwashwa tu, husikiwa kuwashwa mwili mzima umewasha. Lakini angalia sasa hivi mabarabara, wallahi mwapendeza. Na haya twawaambia kwa kuwa twawapenda kwa ajili ya Mungu kabisa. Na mtu siku zote akimpenda mtu humwambia ya usawa, akuambiaye hukupenda. Shikeni hilo, akuambiaye siku zote hukupenda. Kwa hivyo turudini kwenye mstari wa sawa na tufanye kwa yale ambayo kwamba ni ya sawa. Sasa haya yote kiufupishwe, vipi tutaweza sisi kuwa wa kisawasawa? Kwa sababu haya yote ya mtu kurudi kwa Mungu na mtu kuwa ni mtu wa kisawasawa kwa Mola wake, lipatikane jambo linaloitwa taqwallahi. Taqwallahi ni kumwogopa Allah tabaraka wa taala, yani kila ulifanyalo iwe wamwogopa Allah tabaraka wa taala. Na taqwallahi imetafsiriwa kwa maana nyingi sana na wanazuoni, lakini shika tafsiri mbili tu. Moja ni Umar bin Abdul Aziz asema, laisa taqwallahi biqiyami llaili wala bisiyami nahari walakin taqwallahi tarku ma harrama Allah wa adau ma faradahu Allah. Asema kwamba haukuwa ucha Mungu ni kule mtu kusimama visimamo vya usiku na mtu kufunga michana, lakini taqwallahi kiuhakika, ingawa hiyo katika kumwogopa Allah tabaraka wa taala ni mtu kutekeleza yale anayoyataka Allah tabaraka wa taala na kuepukana na yale aliyoyakataza Allah tabaraka wa taala. Mwingine ni Abu Darda asema, haqiqatu taqwa Allah hiya an yattaqiya al-abdu rabbahu wa hatta yattaqiyahu min mithqali dharra wa hatta yatruka ba'dha ma yara annahu halalun khashyatan an yakuna haraman liyakuna hijaban bainahu wa baina al-haram. Asema uhakika wa ucha Mungu ni mtu kumwogopa Mola wake mpaka kumwogopa yeye kutokamana na kosa dogo mithili ya mdudu chungu, na mpaka kuacha ambao kwamba ya halali kuogopea ndani yake asijakawa na haramu, ili pate kuwa ni pazia kati yake yeye na jambo la haramu. Huo ndio ucha Mungu, na ucha Mungu kama huo hupatikana kwa sisi kufunga saumu zetu. Ya ayyuhalladhina amanu, nidau rahmani ila ahli imani, huo ni mwito wa Mungu kwa watu wenye imani. Mwenyezi Mungu atuambia, enyi mulioamini, kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi mlioamini, hakika yenu nyinyi mumefaradhishiwa nyinyi saumu kama walivyofaradhishiwa wale waliokuwa kabla yenu, ili mpate kuwa wacha Mungu. Waliokuwa kabla yetu ni ahlul kitab alyahudu wan nasara. Walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Kwa hivyo wasia huu wa taqwallahi, ambao kwamba taqwallahi ndipo mwanadamu kufaulu duniani na mwanadamu kufaulu kesho akhera. Hakuna zawadi bora kwenda nayo kwa Mola wetu kama zawadi ya ucha Mungu. Kuwa mcha Mungu hutoteseka kwenye ardhi, kuwa mcha Mungu hutoteseka kesho kwa Mungu. Kwenye ucha Mungu leo kitu kinachotupiga chenga ni nini zaidi? Ni riziki. Watu waenda mbio kwenye kutafuta riziki kwa kuwa riziki zatusumbua, lakini eka kwenye imani yako ya roho yako kusimama na Mola wako kwa kumwogopa Mola wako, wallahi utapata riziki min haithu la yahtasib, kwa njia ambayo kwamba hata hukuitarajia. Na haya ni maneno ya Allah tabaraka wa taala. Yoyote yule ambaye kwamba atamwogopa Allah tabaraka wa taala, yarzuquhu min haithu la yahtasib, atampa riziki kwa njia ambayo kwamba hata hakuitarajia. Leo mambo yetu mazito, leo shida nyingi, leo tabu nyingi, si jambo lingine ni kule mtu kuweka takwa Allah. Na kwa kila jambo lazima tuwe na takwa Allah kabisa. Kwa kila jambo, wewe kwa mtoto wako kuwa na takwa Allah, wewe kwa mzazi wako kuwa na takwa Allah, wewe na jirani yako kuwa na takwa Allah, wewe na mke wako kuwa na takwa Allah, na mke wako kwako awe na takwa Allah. Na kwa kila mtu na kwa kila sampuli lazima takwa Allah ipatikane. Angalia, kuna wanawake wema waliokuwa na ucha Mungu. Mwanamke ilikuwa mume wake akitoka kwenda kutafuta riziki, mwanamke alikuwa akitoa nasaha kumwambia mume wake, ittaqillaha fina wala tut'imuna harama fa inna nasbiru ala aljui wal atash wala nasbiru ala nari jahannam. Mwanamke mwambia mume wake hivyo. Mwanamke hutoa nyasia kumwambia mume wake, ewe mume wangu, muogope Mola kwetu sisi na usitulishe isipokuwa cha halali, usitulishe sisi cha haramu. Hakika yetu sisi twaweza kusubiri kwa sisi kuwa na njaa na kiu, lakini hatuwezi kusubiri na naru jahannam. Ni mwanamke atoa maneno kwenye kumpatia mume wake. Wasemaje kwa maneno kama hayo kwenye kupatiwa na mke wako? Kifua chako huwa kimemakinika kwa sampuli gani? Ni neema kubwa sana, lakini hawa wetu wa leo, isipokuwa wale waliorehemiwa na Mungu, kitoka kwambia mimi sijali, bora mpate. Kiwota nyang'anya, kiwota iba, kiwota nyakua, kiwota sema uongo, mimi bora uniletee. Sasa ukiambiwa hivyo ama tukiambiwa hivyo, na kwa kuwa twawapenda, ndio pale barabarani hata ukiambiwa salamu aleikum wasema poa. Ukiambiwa salamu alaikum wewe wasema poa, fikiri kama uliambiwa mambo ukasema poa. Akili haiko kwa namna ya vile ambavyo kwamba ulivyotoka nyumbani. Mmoja ni hadithi anaambia, shekhe, sijui nifanye nini na mke wangu. Mke wangu saa nyingine bila sababu yoyote hunianza kwa maneno na sijui hata nifanye nini. Kama leo asubuhi, shekhe, mke wangu amenianza bila sababu kimaneno. Kamwambia ndivyo ndoa ilivyo, yastahiki subira, subiri kwa hilo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia, istausu bin nisai khaira fa innal mar'ata khuliqat min dhilai wa inna a'waja shay'in fi dhilai a'lahu fa in dhahabta tuqimuhu kasartahu wa in taraktahu lam yazal a'waj istausu bin nisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia sisi waume, peaneni nyasia kuhusu wanawake. Hakika mwanamke ameumbwa kutokamana na kibavu cha juu.
Na hakuna sehemu iliyopotoka kuliko sehemu ya juu. Kitaka kunyorosha mwanamke utamvunja, na ukimwacha hivyo hivyo hatoacha kubendi na kupotoka. Wanazuoni wasema kibavu alichokusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sehemu ya juu ya mwanamke kwenye akili yake na ulimi wake, ya kwamba ndimi zao ni kali sana. Mwanamke aweza kukuambia neno ikawa ukaona kusudio usema kitu fulani, kumbe malengo kulenga wewe. Mmoja alikuwa na mume wake, mume ambaye kwamba hapendi kufanya kazi, asubuhi mpaka jioni huwa yuko zake nyumbani, na hii si tabia nzuri barobaro. Na kuna swihi uliye na mke ama ambaye kwamba hujaoa ataka kuoa, hata kama huna kazi, ni afadhali usubuhi utoke urudi jioni, mwambie mke wangu sikufaulu, kuliko akuone kuanzia asubuhi uko pale mpaka jioni. Kwanza lazima mutakosana tu hapo. Pili, mahaba hupungua. Mwakubali wazee, mwapinga, manake wazee mwajua mabarobaro bado hajaingia. Wazee hayo mnenayo, mtokee ushuhuda, mkweli ni uongo? Ha? Imamu Saleh, ni kweli ni uongo? Kweli kweli kabisa. Toka afadhali ya kukose kwa masaa fulani kidogo, moyo wake atakutamani, lakini ukiketi tu pale lazima mutakosana. Basi mmoja huyu ilikuwa hatoki nyumbani kwake saa zote kwa nyumbani kwake. Sasa siku hiyo wakaingia kuku, kuku wakaingia ndani ya nyumba. Lipoingia ndani ya nyumba, basi mwanamke akaanza kuwatoa wale kuku, tokeni, tokeni, hamuna kazi, kazi kuingia majumbani, mkiketi asubuhi tu mpaka jioni hamuna kazi. Lengo lilikuwa si kuku, lengo lilikuwa bwanake mwambia toka ukafanye kazi, usiketi, siketi. Kwa hivyo ndimi zao zastahiki mwanadamu kuwa na subira kwa hilo. Sitoshe, siku na mmoja alioa, alipooa mambo yakawa mazuri, kataka kuoa pili, akamwambia mke wake, mke wangu, kabla sijakuoa mambo ilikuwa si mazuri na mambo ilikuwa hayawi sawa, lakini baada ya kukuoa, angalia Mwenyezi Mungu alipotujazia nuru, leo mambo mazuri. Waonaje mke wangu? Kaongeza mke wa pili, nuru ikazidi. Basi pale pale akamwambia, ukiongeza mke wa pili nuru ikizidi itakuwa ni israfu. Inna Allaha la yuhibbul musrifin, Mungu hapendi wale wenye kufanya israfu. Ubakie kwa hilo ukiambiwa hivyo. Lakini ndivyo ndimi zao namna zilivyo. Lakini kwa mwenye kuelewa mambo takuwa hapa shaelewa kusudio la mke wangu hataki niongeze, na hilo hawalitaki. Kuna mwanamke nilivyosikia juzi juzi alikuwa ni mgonjwa, basi akamwambia mume wake, nsomea Qur'ani mpate kupoa. Basi katika zile aya kwenye mume kuzisoma akaja akaitaja, fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa ruba, oweni wale mnaowataka wanawake wawili wawili, watatu watatu, wanne wanne. Habari iliyonifikia kwamba aliinuka pasina dawa pasina sindano, akasema shapoa, kwa kuambiwa fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa ruba. Hizi zote zaonesha kwamba ndivyo walivyo na twastahiki sisi kwenye kuwaelewa. Lakini wanawake wema waliotangulia walikuwa na ufahamu wa kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Hata sisi angalia, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia sisi wanaume, ittaqullaha fi nisa fa innakum akhadtumuhunna bi amanati llah wastahlaltum furujahunna bi kalimati llah. Enyi wanaume, waogopeni ama muogopeni Allah tabaraka wa taala kwa wake zenu, hakika yenu nyinyi mmewachukua wanawake ni amana kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, na zimekuwa halali tupu zao kwenu kwa maneno ya Mungu, pale wali na kadhi anapokupa mkono kwenye kukozesha. Kwenye hadithi hii yaonesha ya kwamba si ruhusa mwanamke kwenye kujiozesha pasina walii. La nikaha illa biwalii, kusudio lake si msichana.
La nikaha illa biwali, hata mwanamke mkuu. Hilo kama ilikuwa hulijui, leo toka nalo. Mwanamke aliyeolewa si ruhusa kujiozesha yeye mwenyewe mpaka ipatikane idhini ya walii. Idhini ya walii ikitoka, basi astahiki mwanamke kama huyo kuolewa. Lakini wingi kati ya wanawake wakuu wanajiozesha wao wenyewe pasina walii, na hili ni kinyume na sheria. Lakini tuambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ittaqullaha fi nisa fa innakum akhadtumuhunna bi amanati llah wastahlaltum furujahunna bikalimatillah. Sasa zote hizi kitizama, twafundishwa sisi jambo la takwa. Kwa hivyo takwa tutaipata vipi? Takwa tutaipata kwa kufunga Ramadhani. Na Ramadhani si Ramadhani tu kuifunga ada na desturi, ifunge Ramadhani kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man sama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Yoyote yule ambaye kwamba atafunga Ramadhani imana, akiwa na imani kwamba ni amri kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, wahtisaban, na akitegemea ujira kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, husamehewa madhambi yake madogo madogo aliyoyafanya. Na siku zote innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika Allah tabaraka wa taala huwakubalia wale ambao kwamba wacha Mungu. Ukisamehewa madhambi yako kwa kupitia mwezi mtukufu wa Ramadhani, ina maana saumu yako imekubaliwa. Tuifungeni vilivyo Ramadhani ili tufikie kwenye lengo la uchamungu. Tukifikia kwenye lengo la uchamungu, hakuna faida na kufaulu kuliko kuzuri kuliko mwanadamu kuwa na uchamungu hapa duniani. Ukiwa na uchamungu duniani, tafaulu kwenye mambo yako, na ukiwa na uchamungu hapa duniani, tafaulu kwenye akhira yako. Na muomba Allah tabaraka wa taala atakabali ibada zetu, na muomba Allah tabaraka wa taala atakabali saumu zetu na visimamo vyetu vya swala, na muomba Allah tabaraka wa taala kila mema na mazuri tunayoyafanya Allah tabaraka wa taala yatakabali, na muomba Allah tabaraka wa taala atupe nyoyo ya kufikiria ya kheri ili tuweze kuyafanya. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Tukomeni hapa kwa leo inshallah, ikiwa siku ya kwanza hiyo ni kionjo na kushtua tu kidogo, lakini inshallah biidhnillahi alkarim, kuanzia Jumapili na ukuja tukiwa na wakati na wasaa tutazungumza kwa urefu Mungu akituafikia. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.